Kutoka maeneo mbalimbali kuzidi kusuta kauli yake gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga. Sema nasi. Sasa tuelekee hadi kaunti ya Pokot Magharibi. Wakazi katika vijiji vya mashinani vya kaunti hii wamepigwa jeki baada ya kupewa mafunzo ya tahadhari kujiandaa na kukabiliana na mikasa na pia majanga wakati wa dharura. Maafisa hao wakiongozwa na machifu waliandaa shughuli ya kuigiza kwenye eneo la Morbo, eneo bunge la Kacheliba, ili wakazi wawe na uwezo wa kujilinda kabla ya msaada wa kitaifa. Mwanahabari wetu kutoka kaunti hii ya Pokot Magharibi, Oscar Kakai wa Masega, anasimulia zaidi.
Kaunti ya Pokot Magharibi hushuhudia mikasa na majanga kama vile mafuriko, maporomoko ya tope pamoja na watu kujeruhiwa kwenye mizozo kati ya jamii fulani. Hata hivyo, shirika la Msalaba Mwekundu limeweza kuanzisha mpango wa kuhamasisha wakazi na kuwapa mafunzo kuhusu tahadhari dhidi ya majanga hayo.
Leo tumekuja hapa kijiji ya Morebo kuungana na timu ya Red Cross ambayo wako hapa, wameshinda hapa karibu siku 10 saizi kwa mafunzo ambaye tumeona kwamba ni ya muhimu, imesaidia watu wetu sana, haswa sehemu hii ni sehemu hii ni hatari sana.
Ule ambaye anapatikana kwa bahati mbaya alichelewa na maybe maji kamsomba, tuko na kikundi cha uokoaji kwa maji, tunakuwa tunawatuma kama watu wa kwanza. Kisha kama vile ambavyo mliona hapa, wale ambao wameathirika ama wamezingirwa na maji, tunakuja pia na kuwasaidia na sehemu za kukaa, vitu vya kutumia, malazi na pia chakula.
And when it comes to disaster and emergencies, then we break it down to the different types of emergencies. The teams we have here have been taken through responses around fire, responses around floods, how to respond to drought situations, responses on conflict.
Mpango huu utaweza kusaidia wakazi pamoja na maafisa hawa kuweza kujiandaa na kukabiliana na majanga wakati wa mikasa. Nikiripotia NTV mashinani kutoka kijiji cha Moribong, eneo la Kacheliba katika kaunti ya Pokot Magharibi, jina langu ni Oscar Kakai wa Masega.